Ninayo furaha kubwa kukualika katika kipindi cha Alama, kipindi kinachoangazia, kinachowapa maua yao na kuwapongeza wale wote waliofanya mambo makubwa sana ya sanaa ya filamu nchini Tanzania toka miaka ya nyuma sana, ambapo wengi wetu tulikuwa hatujazaliwa, lakini wanaendelea kufanya vyema mpaka sasa hivi. Leo tunaye mwanatasnia ambaye jina lake lilizikonga nyoyo za maelfu ya Watanzania hapa nchini. Ni msanii aliyeishi sanaa toka mwanzoni kabisa wakati taifa letu hili lilipopata uhuru wake, akizikonga nyoyo zetu kupitia Radio Tanzania, baadaye akaingia katika televisheni, akaingia katika mitandao ya kijamii huko akicheza michezo ya jukwaani na mingine mingi. Ni msanii aliyezua gumzo kweli kweli, jina lake likawa maarufu kuliko hata yeye mwenyewe. Huyu si mwingine bali ni Issa Mohamed Joseph almaarufu Mzee Onyango, na tayari tuko naye hapa studioni tukizihesabu na kuzipitia alama alizoziandika katika historia ya sanaa, historia ya filamu hapa nchini. Nimejawa shauku kubwa sana ya kuzungumza naye. Na Mzee Onyango, karibu sana.
Asante sana.
Ah, Mzee Onyango wewe. Mimi mwenyewe nikwambie ulinishughulisha kweli kweli. Aisee, hebu tupe kionjo kidogo tu cha michezo ile ya redio kipindi kile, ili Watanzania waamini kwamba huyu ninayezungumza naye hapa ndiye Mzee Onyango.
Mimi naitwa Onyango Jakani, ndo jua kali ni hatari. Sasa siku mingi toka saa ile Radio Tanzania tulikuwa tunacheza huko na ndugu zangu karibu, lakini kidogo nasikitisha ni kwamba, sio kusikitisha, sijui tuseme namna gani, wao wametangulia kwa haki.
Mwenyezi Mungu awarehemu.
Sasa katika ile list tumebaki watu wawili, ndio sasa sijui mambo itakuwa namna gani. Kuna Mama Mjata na mimi ndio tumebaki.
Mama Mjata na wewe.
Wala siku nyingi sana ndio tumebaki nao.
Yes.
Wakati huo tulikuwa hamna umbi.
Kweli.
Sasa siku hiyo kichwa kiko na unga.
Umeona eh? Kwani hapo kuna unga kichwani? Au hem tu nitazame.
Weka na unaona?
Ah.
Si unaona bati hiyo?
Naona. Mzee Onyango, hivi nani alikupa jina la Onyango?
Onyango mimi nilipata mwenyewe, ilikuwa sijui kama ndio hiyo jina. Sasa ile nilikwenda Radio Tanzania katika ile selection kusema kwamba wewe ukipiga Kijaluo vizuri tutakuwa uta replacement kwa mtu mwingine ilikuwepo. Lakini huyo sio alikufa, alikuwepo yuko airport. Mimi nilikuwa kufanya interview pale ya nani kwa lafuzi hizi, mimi nikapita. Lakini mimi mwenyewe nilikuwa nataka kujiita Udongo. Jamaa mmoja akasema hapana, yule aliondoka alikuwa anaitwa Onyango, kwa hivyo tunarudisha papa Onyango.
Okay.
Ndio ikaendelea hivyo.
Hebu niigizie mchezo mmoja wa redio ambao ulikuwa unaupenda sana. Wowote.
Mimi unajua kuna mchezo mmoja ilikuwa inaitwa Jongo Binti Jongo, sikujua hiyo. Ai, Jongo iko na tamaa. Kila mku akija anasema yeye ndo anapenda. Akaja Matuga, akaja Saidi Panda. Hao wote da, Mungu awasamehe, wote wamekwenda. Hao ndio walikuwa wanagombana na mimi. Mimi nikiingia pale Kiingereza kingi sana, lakini mfuko hamna kitu. Huyu mwingine kila akija anakuja na gari anateremsha vitu, kumbe hamna kitu.
Sifuri.
Kwa sifuri.
Mfuko mweupe.
Ai.
Ukifanya hivi unakuzomea mfuko.
Inatoka mchanga. Sijui inatokaga wapi.
Sawa, baba yangu, nitarejea kwako. Na mtazamaji, hebu kwanza tumfahamu vyema huyu Bwana Issa. Mimi leo hii ndo nimejua kwamba anaitwa Issa, sio Onyango. Kisha tukirejea hapa tutazidi kuzungumza zaidi.
Kuna majina ambayo yakitajwa tu kumbukumbu huamka, nyuso hutabasamu na masikio husubiri kwa hamu. Kwa mamilioni ya Watanzania, jina la Onyango si la kawaida. Ni sauti ya kizazi, ni alama ya enzi na historia ya burudani ya taifa. Huyu ni Issa Joseph Mohamed, mtoto wa pili kati ya watoto wanne wa marehemu Issa Mohamed na Mary Muthoni.
Aliyezaliwa mwezi Aprili mwaka 1950 kwenye hospitali ya Ocean Road, Dar es Salaam. Kabla hajaitwa Onyango, huyu alikuwa mtoto mwenye ndoto, ari na kipaji kilichokuwa kikisubiri kupewa jukwaa. Safari yake ya elimu ilianzia katika shule ya msingi Kawe, na huo ulikuwa ni mwaka 1960. Akahitimu darasa la saba mwaka 66. Tangu utotoni moyo wake ulitamani mno sanaa. Alivutiwa sana na maigizo ya shule na kanisani, akishiriki katika michezo ya Krismas na Pasaka. Kipaji chake kilianza kung'ara mapema kabisa, lakini baba yake hakuridhia mwelekeo huo, akapigwa marufuku kujihusisha na sanaa. Lakini ndoto hazizuiliki kwa amri. Akaelekeza nguvu zake katika mpira wa miguu ambako pia aling'ara. Mwaka 1967 akaenda nchini Kenya kujiunga na elimu ya sekondari, na huko alisoma Kenya Continuation Secondary School. Mbali na masomo na mpira, aliendeleza kwa siri kipaji chake cha uigizaji, na ndipo alipojifunza lugha ya Kijaluo na kuimudu lafudhi yake kwa ustadi mkubwa, lafudhi ambayo baadaye imekuwa nembo yake ya kipekee katika tasnia ya maigizo. Baada ya kuhitimu mwaka 1970 akarejea nchini na kuajiriwa mwaka 1971 kwenye shirika la posta na simu akiwa opareta wa simu. Akianzia mkoani Mwanza, ucheshi wake na lafudhi yake ya Kijaluo vikawafanya wengi kumtambua kama Mjaluo halisi. Baadaye akahamishiwa mkoani Kagera ambako huko pia alihudumu kwa uadilifu mkubwa, nafasi hiyo hiyo ya opareta wa simu. Na hata wakati wa vita vya Tanzania na Uganda alisimamia mawasiliano katika eneo la Mtukula. Lakini ndani yake moto wa sanaa uliendelea kuwaka. Akiwa mkoani humo aliendelea pia na kipaji chake cha kucheza kandanda hadi kufikia hatua ya kuingizwa kwenye timu ya mkoa Lweru Eagles. Mwaka 1982 alipohamishiwa Dar es Salaam, hatima yake ya kisanii ilianza kuchukua mkondo mpya alipokutana na marehemu Charles Hillary na Julius Nyaisanga. Hao walivutiwa mno na lafudhi yake na kumshawishi kujaribu bahati yake Radio Tanzania. Baada ya usaili akachaguliwa kuwa mwigizaji, na hapo ndipo jina la Onyango lilipozaliwa rasmi. Awali alipewa nafasi ndogo, lakini kipaji chake kikamuinua haraka hadi kuwa miongoni mwa wasanii tegemeo wa Radio Tanzania. Sauti yake, lafudhi yake na mchanganyiko wake wa ucheshi na hekima viliteka taifa. Kwa miaka kadhaa hata familia yake haikutambua kabisa kuwa sauti ya Onyango redioni ilikuwa ni sauti ya mume na baba yao, ukweli waliougundua baada ya takriban miaka 5. Kutoka redioni safari yake ikaendelea hadi katika television, na ilikuwa ni mwaka 1995 akiwa pamoja na Hamis Tajiri, Saidi Panda, Bi Nyankomba na wengine. Alianzisha kikundi cha Raha Leo kilichorusha michezo yake kwenye kituo cha ITV, mojawapo ya vikundi vya mwanzo kabisa vya maigizo ya television nchini. Baadaye akaanzisha kikundi kingine kikaitwa Tausi, akiendelea kuweka alama katika historia ya sanaa ya maigizo ya Tanzania. Mwaka 1999 alistaafu kwa hiari kutoka katika ajira ya serikali ili ajitoe kikamilifu katika sanaa. Katika miaka ya 2000 alihamia Star TV ambako alitunga na kushiriki katika zaidi ya michezo ya vichekesho 23 ya television. Amefanya kazi pia na TVT, kwa sasa ni hiyo TBC1 na Channel 10, akizalisha na kuigiza vipindi vya vichekesho vilivyopendwa na wengi. Mbali na television, Onyango ameshiriki katika filamu kama Fyatu, Mzee wa Mitikasi, Senior Bachelor na Hukumu Yangu, pamoja na tamthilia mbalimbali. Kauli yake maarufu ya "we mambo iko huku" imebaki kuwa sehemu ya utambulisho wake na historia ya burudani kwa Watanzania. Hadi leo, licha ya kupungua kuonekana kwenye television, bado anaendelea kushiriki vipindi vya redio ya taifa TBC Taifa na kuzalisha maudhui kupitia majukwaa ya kidijitali akishirikiana na wenzake wa muda mrefu.
Onyango sio tu kwamba ni mwigizaji, lakini pia ni daraja kati ya enzi ya michezo ya redio kupitia redio ya taifa na zama za michezo ya maigizo ya televisheni ya kisasa. Ni miongoni mwa waanzilishi wa michezo ya maigizo ya vichekesho ya redio na television vilivyoweka msingi wa tasnia iliyoshuhudia mamia ya vikundi na maelfu ya wasanii wa leo. Nje ya sanaa, yeye ni mume na baba wa watoto 11, mpenzi wa muziki na shabiki wa kandanda wa timu ya soka ya Simba. Ni mtu wa familia, wa imani na urafiki wa kudumu. Onyango alizaliwa katika familia yenye mchanganyiko wa dini, baba Muislamu na mama Mkristo, na yeye mwenyewe amefuata dini ya mama yake ya Ukristo. Katika historia ya sanaa ya Tanzania kuna majina yaliyopita na kuna majina yanabaki. Onyango amebaki, na amebaki katika sauti, katika vichekesho na kumbukumbu za vizazi. Na kadri muda unavyosonga mbele, urithi wake utaendelea kuishi kama sauti iliyotikisa redio ama sura iliyopamba television na kama alama isiyofutika katika moyo wa taifa.
Huyo ni Mzee Onyango ambaye ameitumikia tasnia hii ya filamu, tasnia ya sanaa hapa nchini Tanzania kwa zaidi ya miaka 50. Hakika anastahili pongezi, anastahili maua yake, anastahili kulelewa kama tunu ya tasnia hii ya filamu hapa nchini Tanzania, kwa sababu kupitia wao ndiko kikazaliwa hiki ambacho tunaendelea kukifurahia na kukisherekea sasa hivi, ulimwengu wa filamu hapa nchini. Tulitoka katika michezo ya kuigiza ya redioni tukaingia katika tamthilia, na sasa tunakula neema zilizoandaliwa na watangulizi wetu, watu kama kina Mzee Onyango. Mzee Onyango, hongera sana.
Asante.
Hongera, wasifu wako umeshiba, wasifu wako ni mzuri kweli kweli.
Sawa.
Haya Mzee Onyango, sasa hivi umekushafanya mengi sana.
Ndio.
Lakini tumetazama wasifu wako ukionyesha mambo mengi ambayo umeyafanya.
Ndio.
Hapo ulipo, kuna wakati huwa unamkumbuka Onyango wa miaka ya 70?
Kuna mmoja namkumbuka.
Wewe mwenyewe yani. Kuna wakati waga unajikumbuka ulivyokuwa miaka ya 70, unatamani miaka ingerudi nyuma.
Ni kweli. Nakumbuka, lakini sasa ufanye nini? Tariki na kwenda.
Yes.
Tariki kwenda. Unajua ukisaseka, ukitembea nati na katika wewe hujui. Ila ikikatika moja unatembea pande pande. Kama gari imepata pancha. Ikikaa kidogo tena hivi, mwisho tena unakwenda hivi. Baadaye unakwenda kama mtu anataka kusukuma gari. Tayari hiyo.
Sawa. Sasa ulivyomaliza kidato chako cha 4, uliajiriwa shirika la posta na simu.
Kwanza niliajiriwa chuo kikuu kama karani wa stores.
Ndio.
Nikafanya kazi miaka 2. Nika apply posta.
Ndio.
Nilipo apply posta nikaenda pale zamani ilikuwa kuna chuo kile cha posta. Nikafanya nani pale, nikasoma kama miezi 3 hivi. Baadaye ndo nikaajiriwa posta.
Sawa.
Kama operator.
Ukaingia posta kama operator. Lakini roho yako yote ilikuwa katika sanaa. Akili yako yote ilikuwa katika sanaa.
Ni kweli.
Ulifanyaje sasa mpaka ukaja ukaingia katika michezo ya kuigiza? Tusimulie ilivyokuwa.
Sasa unajua wakati ule mimi nasoma mpaka naingia posta na sasa wakati naingia posta nikahamishwa kutoka Dar es Salaam nikapelekwa Mwanza. Yaani wiki hiyo tu kumaliza, wiki ijayo mimi nikapelekwa Mwanza. Kwenda Mwanza sasa ndio nikaenda mbali kabisa, redio hamna. Redio moja tu. Na Zanzibar. Na labda kwetu tulipokuwa tunafungulia labda tunapata Burundi, Rwanda huko. Sasa nasikia michezo inachezwa, mimi na Matokeo yake mimi nafanya mazoezi na wenzangu ambao siwajui. Yaani hatuongei, ila mimi anavyoongea nasema kwa nini asingesema namna hii? Kwa nini asingesema hivi? Kwa nini asingesema hivi? Kwa nini? Na hivyo hivyo ikaendelea mpaka ilivyotokea bahati nikahamishwa. Nilivyohamishwa Dar es Salaam ndio nikasema sasa hapo ndio nimefika.
Lakini ulipelekwa nani? Ulipelekwa Kagera kwanza?
Nilikuwa Kagera mpaka ile vita, mimi ndio nilikuwa operator wa kule Kiaka.
Okay.
Mimi ndio nilikuwa na connect kule simu zile za kwenda Kiaka, Kiabakari, wapi wapi. Unajua simu kule ilikuwa ile mkorogo.
Za kuzungusha zile.
Poza uji. Ili upoe.
Unapoza uji ili upoe. Sawa, kwa hiyo kutoka kule ukaletwa Dar es Salaam. Ulipofika Dar es Salaam ndo milango yako ikafunguka.
Sasa kwanza ya kufika tu Dar es Salaam. Jamaa wakaninyanyua wakanipeleka huku sehemu za Rufiji huko. Sasa unaona tena nimetoka Dar es Salaam naona Rufiji. Yaani sina wiki tu nikapelekwa kule. Sasa kawa nasema mkosi gani huu tena? Kumbe ilikuwa jamaa kwenda likizo, kwa hivyo unakumshikia. Kurudi sasa nikasema hapa sitoki sasa. Ndio sasa je, nitafanyaje niende Radio Tanzania? Na nani ananijua? Ikawa vigumu sana.
Ikawa ngumu sana.
Sasa siku nimeona Salentini hapa Mwenge. Nimekwenda na rafiki yangu mmoja ana gazeti. Huyu jamaa ni kama Chali. Ana gazeti ananunua la Kiingereza, ile mwenyewe Kiingereza hajui. Mwenyewe anakaa anatingisha kichwa tu, kumbe zile picha aliona pale ni marehemu wale wanatoa shukrani. Anatingisha kichwa. Sasa kumbe jirani yetu hapo kuna kina Charles, marehemu Charles na nani na Charles Hilary na Nyaisanga wanakunywa.
Charles Hilary na Julius Nyaisanga
Sasa mimi nikawa namjibu ule kwa Kijaluo na nini na nini. Sasa jirani yake tena kuna wasichana wa chuo hapo nao wanakunywa. Wakamwambia baba, tunaomba na sisi gazeti tuangalie. Akasema ndio, ngoja nimalize hii habari ya hapa. Sasa wakichungulia, anasema wanasema hawa bwana hawa mainjinia wazuri sana. Sasa wanaona hii injinia iko wapi? Hiyo na memory nini sijui. Basi mimi nikawa namwambia bwana, hii mambo ingine hii unajitakia. Kwa nini unajifanya wewe unajua? Ungekuwa naitikia kichwa tu, sio kusema unaona umepata aibu. Watoto wanasema sio hiyo. Sasa jamaa ndo akaniita Nyaisanga, akaniita bwana njoo. Bwana wewe unakaa wapi? Nikamwambia mimi nakaa Kawe. Nakaa Kawe. Hii lugha namna gani? Nikamwambia hii lugha mzee haina wasiwasi. Akaambia basi njoo kesho. Sana.
Walikusikia unaongea lugha gani?
Lafudhi ya Kijaluo. Lakini mimi mwenyewe nilikuwa nataka niingie na ya Kihindi.
Na lafudhi ya Kihindi.
Ni Kijaluo ni kwa sababu ulikuwa na rafiki yangu naye tulikuwa wote Kenya na wote tumeingia posta. Yeye anajua Kijaluo sana.
Okay.
Sasa mimi nikaona basi mimi nirudi kwenye Kihindi. Sasa tulipokwenda kwenye interview mimi na yeye pale Radio Tanzania, nikamdondosha wala akasema hapa umezidi. Maana nilichanganya na ile Kanindo. Kanindo ndio muziki hatari. Basi.
Okay. Sasa kwenye ule usaili uli nani? Ulikuwa umepewa uchaguzi wa ulitoa uchaguzi wa kusema mimi nafahamu lafudhi ya Kihindi, nafahamu na lafudhi ya Kijaluo. Ukazipiga zote.
Zote kwa mpigo.
Okay. Kwa nini walichagua ya Kijaluo kuliko ya Kihindi?
Walikuwa hawana nani Mjaluo.
Aha.
Wakati kuna Mhindi mwingine, kijana mwingine baadaye alikuja anajua Kihindi sana. Sio na ilikuwa anaitwa nani, lakini naye amefariki. Huyu ndio alisema nini janja ya nyani kusajua. Yeye ndio lafudhi ile alipiga.
Okay. Aha. Kwa hiyo wakachagua lafudhi ya Kijaluo.
Kwa hiyo mimi nikasimama kwenye Kijaluo.
Okay. Na wewe mwenyewe ulikuwa uko na furaha tu au ulipenda zaidi ya Kihindi?
Yani kwanza mimi namuonea huruma huyo mtu alitaka kucheza naye.
Kwa sababu gani?
Nikimtazama ile vitu vilivyokaa kichwani vinavyokoroga huko, naona vinatakiwa kutoka.
Aha. Aha.
Kwa hivyo kusimama kwenye yani kusimamisha michezo wakati tunacheza mara nyingi tu. Kwa sababu wakati mimi ni kwamba kwa sababu pale ni wewe mwenyewe kipaji chako. Haina haja labda unasoma hivi au unafanya mazoezi, mazoezi hakuna. Kule ukiambiwa kesho saa 8 mkienda, wewe utakuwa fulani, wewe utakuwa fulani, wewe utakuwa fulani, wewe utakuwa messenger, wewe utakuwa manager. Ukishafika pale Kuna kabati pale ukiliweka hivi ukija ukilifunga ndani ngwichi. Mtu anasema labda bonge la nyumba hiyo. Kumbe kabati.
Namna mlivyokuwa mkiigiza sasa.
Kama mwanzo kabla hawajatipitania walisema unaweza kuwa kama messenger, nikamwambia mimi naweza, twende. Basi mimi kufika pale kafanya oh wejimene ofisa huyu naye jana makaratasi imezidi mpaka nakimbilia kwa miguu. Sije kaona cheki hapa. Nikasema we shikamoo miraba. Mzee leo fumbi hapa ilikuwa hatari. Pepo inaingia humu ndani pumzi. Mpaka mimi mafua na pua inakuwa na upande. Kabo hapo hapo. Sende tena mbele huko. Hapo hapo. Sasa mimi naendelea sasa message.
Okay. Kwa hiyo ukawa messenger.
Messenger lakini kitumwa Kiingereza mingi sana lakini kimembele nyuma.
Okay.
Please, unajua bosi, leo tumbo hamna kitu, empty. Hata yuko piga miayo hakuna. At least kama ukipata nani miskiki mbili tatu na chipusi kiweka customer, it just balance iweke mie mnomo.
Sasa wakati ukiwa Radio Tanzania ulikuwa bado uko bado shirika la Posta.
Posta
Na ulikuwa ukijibaiba hivi. Katika harakati zako za kujibaiba, hebu tukumbuke kituko gani ambacho hutakisahau kilikutokea?
I say, hey, dunia hii ukijua kuchelenga na wewe unachelengwa. Sasa mimi nikaambiwa mimi ni main character kule Radio Tanzania. Nikimiss ina maana wala hawatarekodi. Nikamfuata bwana, nikamfuata nani supervisor. Nikamwambia bwana, mimi na matatizo, kuna mtoto anaumwa pale group pale Da group.
Da group.
Anatingisha kichwa tu, sijui madegedege, sijui utaona kama vile anakubali kitu, kumbe ni homa, sijui namna gani. Haya. Nenda bwana, utarudi ambaye kwa hiyo saa 1 2, kwa sababu natoka saa 3, lazima najiweka kwamba mimi mtu mwaminifu mzuri, lazima nirudi. Nikaenda. Sasa nafika tu getini, nikakuta bosi yuko hapo.
Bosi wako wewe?
Wewe wa huko ofisini ndio chief supervisor. Shaka Isa vipi? Nikamwambia bwana, unakwenda kidogo hapa. Sasa nashindwa kujichanganya kusema kwamba mimi kule nimeaga au kwa maana sijajua nauliza swali gani. Kawa najikanyaga kanyaga. Naambia kwa hiyo huko mimi sasa mtu mwingine wa kando bwana. Sasa huyo Onyango anakuja kurekodi sasa. Ai, ai, ai.
Akakuchomea kwa bosi wako.
Anaharibu, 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 anaharibu. Lakini sasa mimi niko mbali, namsikia niko kama kule na yeye yuko hapa na anaongea na mtu anaongea naye ni yule bosi. Sasa kanyanyua simu bwana. Huyu kapiga kule ofisini. Huyu bwana Isa anaingia saa ngapi na anatoka saa ngapi? Anasema anapaswa kuwa kazini lakini kanauguliwa na mwanae. Anauguliwa mwanae. Anaumwa nini? Anasema anatingisha kichwa kama vile mdondo.
Bosi wako akashangaa.
Anasema wewe mtu kapita hapa nakwenda kurekodi na watu wanamsifu kwa waona kurekodi. Anasema mtoto wake anaumwa. Bwana huyo mtengenezee pepa kabisa. Kama kaandikwa peji 2. Kwa nini nisifanywe hivi? Kwa nini?
Kwa hiyo
sasa ile kanipunguza mimi kasi kwenda, ikawa nangoja siku labda nabadilishana na mtu. Kama yeye mtu anataka kwenda usiku, mimi nakwenda usiku, asubuhi nitoke saa 8 niende karekodi.
Okay.
Lakini kwa ile nikamwambia ukipatikana tena huko na rekodi itakuwa shida. Kwa hivyo mimi nikamwambia tukitaka kupiga hapa, naambia tusipige hapa, tuende tukapigie huko au tutuona.
Basi sawa, Mzee Onyango, nitakuja kwako tuzungumze zaidi. Na mtazamaji, hebu tuende kwenye mapumziko mafupi, kisha tukirejea hapa tutazidi kuzungumza na Mzee Onyango.
Tumerejea na kipindi hewani, bado ni Alama, bado tunazungumza na Mzee Onyango na bado tuna mengi sana ya kuongea naye. Kumbukwe tu alianza sanaa yake toka miaka ya 70 na katika kipindi hiko mengi alimkuta, ikiwemo pamoja na kusingizia visingizio vingi sana kazini kwake ili tu apate nafasi ya kwenda kurekodi michezo ambayo alikuwa akifanya pale Radio Tanzania. Sasa wakati ukiendelea na hiyo staili yako ya kuongopa, kuwaunguza sana ndugu zako ili upate nafasi ya kwenda Kasoro kuwaua tu ndio kufanikiwa kuwaua, lakini umewauguza sana.
Kasoro kuwaua tu. Sana. Kuumwa umwa. Na wapiga sindano wenyewe.
Unawamaliza kabisa. Lakini sasa ilifikia kipindi ukawa moja kwa moja ya Radio Tanzania na uliamua kustafu kwa hiari kabla hata ya kufikisha umri wa kustafu. Ilikuwaje?
Sasa mimi unajua baada ya kusikia kwamba hapa kuna Waholanzi wanaingia ubia na TTCL. Jamaa mmoja akaniambia, rafiki yangu, wewe sasa hapa ndo pa kukimbia, kwa sababu wazungu hawana longolongo. Na pili wataangalia ripoti zako, kwa sababu mimi six sheets kule zimejaa, faili alifungi. Nimepigwa kamba nakaa upande namna kama nakata kona.
Six sheet za uongo.
Siku zetu za uongo leo homa hivi sasa zimekuwa nyingi. Sasa nikaona mimi hapa ni ukati, nani anataka kustaafu, waliweka tangazo. Mimi wa kwanza. Sasa mimi kaandikiwa kwamba, yani kaandika mimi nataka kustaafu. Bosi wa pale ananipenda, anasema wewe kwa sababu ya vichekesho vyangu. Maana mimi kuna vyombo, nikichelewa mimi kuna shida. Nikichelewa unajua kule ni kama shule. Ukichelewa ina maana kwamba mtu hawezi kutoka mpaka wewe uende pale ukae na nafasi.
Kwa sababu mnaingia kwa zamu.
Mimi nafika napanda lift hamna mtu. Alafu nafungua mlango. Ukifungua mlango lift inakwama. Nakufa. Wanapandisha, wanakuwa juu wanapandisha ile kwa ende. Ndio mimi nikifika tumbo navua shati nimeweka, ng'ombe hatari. Niona kama nataka kufa. Kumbe ndio nimekuja saa 3 sasa.
Kisingizio hicho.
Dakika saa 2 mimi nifika saa 3. Na kule sikia supervisor amekaa na pepa na ningoja anibandike. Na mimi ndio niko kwenye lift.
Kwa hiyo unafanya makusudi ya kukorofisha lift.
Fanya namna gani?
Jamani, ila ulikuwa na vituko sana. Na unajua Mzee Onyango, tumetazama pale kwenye wasifu wako. Umefanya michezo ya kuigiza Radio Tanzania kwa takriban miaka 5. Hakuna mwanafamilia yako yoyote anayejua kama unaigiza. Na michezo ikienda redioni. Siku alipokuja kugundua, hususan mke wako, kwanza ilikuwaje akagundua kwamba kumbe yule Mzee Onyango yule ndo huyu Isa niliye naye nyumbani?
Unajua yeye alikuwa hajui. Mimi nilikuwa naona aibu kusema kwamba mimi nachekesha, wataona mimi kama punguani, Hamnazo hivi.
Kama hamnazo hivi.
Asinikimbie mzigo, usinikimbie huo. Basi nikaa nakaa nasikiliza redio, tunasikiliza naye.
Mnasikiliza vichekesho vyako mwenyewe.
Saa 3 Nasikiliza alafu sasa, huyu anafurahishaga sana, hadi mimi ndo namfurahisha. Mimi nimenyamaza. Sasa bwana, vocha vile vya Radio Tanzania zile, nimerundika vicheki vyangu na kwenda benki kuchukua hela. Vocha iko kwenye suruali. Sasa mimi si ile suruali ndio kaa nyingine, yeye akataka ile kuchakula chakula. Kuja kuangalia na kuta vocha imeandikwa jina langu. Alafu jina la usanii, jina la kwangu. Ndio akajua kwamba mimi ndio niko kule. Kaja wewe mtu mbaya sana, unaweza kuua mtu. Wewe usingesema tu unachekesha. Mwambie nilikuwa natafuta siku ya kukwambia. Basi ndio mambo kama haya. Maana vitu vingine bwana, lazima uangalie mtu aje huyu nataka kumwambia iko vipi. Pengine na malonjo malonjo.
Inaweza ikaathiri ndoa.
Kazi ile ndugu akwambia unakuta mtu na begi aka cheka mwenyewe mwenye nyumba wewe chizi kumbe. Na mchezo mmoja ambao vile vile ulinipa shida. Nilikwenda na mke wangu kwao hapa Lugoba tu hapa hapa Chalinze hapa Chalinze. Nimekwenda kule Kwenye baba mkwe pale kapikwa ugali mmoja mzito, kapigwa ule, ilikuwa kama jioni hivi. Sasa mimi nimekaa na yeye tunaongea ongea, nikaja nikakliki, nikajua do kuna mchezo unaruka. Sasa baba mkwe naye akasema, bwana wewe unajua michezo wewe unaipatia sana. Kaambia sawa mama, mimi leo hapa nani, hebu nenda kanichukulie beti ule. Akabandika kwa akaiweka hapo. Mchezo ule ulikuwa ni hatari sana. Ni kwamba mimi ni wakati nilipokwenda ukweni nilirudi na shemeji yangu. Mtoto wa shemeji yangu. Kwa hiyo yule binti nilipokwenda alikuwa amefeli shule. Kwa hivyo baba mkwe ananiomba mimi siku hiyo hiyo ndo ananiomba mimi nifanye maarifa ili mtoto asome. Na pale amekaa ashamaliza darasa 7. Kwa hivyo nikamwambia basi nitakwenda naye. Basi huku mchezo ukawa kama ule. Sasa ikawa yule binti nilipokuja naye huku kwa ule mchezo, katika ule mchezo nilipokuja naye huku nikawa mke wangu anafanya kazi hospitali, yule mtoto niko naye ndani. Sasa namfundisha kunywa bia, namnywesha bia huku namfungulia mziki, akitaka kudondoka namkumbatia. Sasa Zena sakaja, Zena Dipo akaja akafungua mlango akakuta tunacheza blues ile. Akasema hapo sio sawa.
Wamkumbatia mtoto wa watu.
Aliporudi kamsubiri wale bwana kuja mbele, njoo bwana, bwana angalia vizuri humo ndani. Angalia vizuri mambo yanaenda kwa mengine, angalia vizuri. Sasa tufanyeje sasa? Mchukue mpeleke hospitali kwenda kupima mjamzito.
Mimba ya nani? Ya kwako.
Baba mdogo.
Tuliwahi kuzungumza hapa na Mama Tekla Mjata, akazungumzia kuhusu hilo igizo. Umenikumbusha mbali. Na Mama Mjata si mlikuwa naye?
Tulikuwa naye. Halo. Kuna mwingine alikuwa mzuri sana huko katika kwenye television. Anaitwa Riziki.
Okay.
Anaitwa Kudra, Mzee Gwingwe. Babake Gwingwe, yeye ni Kudra. La, huyo bana Hatari sana.
alikuwa hatari. Kwa hiyo kule Lugoba kule ukweni waliposikiliza lile igizo wakaanza, yani wakasema nini? Kwanza walikuwa wanakutazama
Ndio mimi niko pale sasa. Ule mchezo umeenda. Na pale kuna binti kweli kwa nije naye. Mbona ilibadilisha? Nimerudi nasema, baba anasema, baba leo ilikuwa hatari sana leo. Sasa zile bia iko kunywa kweli, nikasema mama we. Hapa hamna mtu kwenda hapa.
Usije ukayabishia ya redioni ukayabishia nyumbani.
Yaani nikasema mimi leo ningesema ningekaa mpaka hata hivyo asubuhi tungeonana tu.
Sasa marehemu Charles Hilary na Julius Nyaisanga, Mwenyezi Mungu warehemu, walivyohamia kwenye kituo cha televisheni wakati huo ITV, si ndio? Yes, na wakawashawishi na ninyi kuingia kule.
Nyaisa nani? Charles Hilary.
Yes, Charles Hilary.
Charles Hilary yeye aliamua tutoke kule tuje huku. ITV.
Ndio.
Kwa sababu kulikuja na mzungu mmoja anaitwa Christopher nani, sio ndio alikuwa anatengeneza michezo ya Kenya.
Ndio.
Kwa hivyo hapa kauliza nyuma hapa tuweze kufanya kitu kwa kaambia wapo. Tukachukua yakatoka kaja majina 10. Lakini asili sili sio kule. Ikawa mimi wa kwanza, mimi Jongo, Hamis Tajiri, Said Panda, Mzee Kipara, Pwagu na Pwaguzi, Binyakomba, Mama Ambiliki.
Mzee Kipara, Mzee Pwagu, Pwaguzi, Binyakomba, Mama Ambiliki, Na Mama Mjata pia.
Na Mjata, Mjata si ndio kwa unajua Mjata mule alikuwa kama ndio kama Ndio kidogo.
ndio alikuwa kabinti. Miaka inaenda jamani.
Alikuwa yani sio mzee kama hivi, au alikuwa ndio afadhali katika ndio kama rika yangu mimi. Maana sisi tukifika tunaamkia karibu wote.
Nyie mlikuwa mnawapa shikamoo wote
Labda Nyakomba tu ndio simwamkia, lakini bakia. Zena Dipo. Ana sauti utasema ana miaka 14, lakini ukocha una hatari sana.
Kwa hiyo akawachukueni.
Akatuchukua.
Mkaenda.
Kaenda.
Sasa tumekwenda kule ikawa shida kidogo ilitokea kwa sababu walishabobea kwenye radio. Sasa huku kwenye TV. Kwenye radio unataka uitike na kwenye TV unaweza ukaitika kwa kichwa hivyo. Umeshamjibu. Ndio ile ilikuwa inaleta tabu. Na mwingine akikaa hivi ndio kaganda kama anasoma Taarifa Habari.
Ana mnyumbuliko.
Oya, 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 oya. Vipi bwana? Usiangalie kamera bwana. Ndio unatoa kabisa macho dim full light.
Ni wangapi kati yenu walishindwa kabisa kuendana na mwenendo wa TV?
Walishomolewa watu kama wawili hivi watatu.
Mzee nani na nani hapo alikuwa?
Mzee Jongo.
Kwa hiyo bwana Mzee Jongo yeye alishindwa kabisa kabisa kuacha kutokuitazama kamera.
Sasa yeye
Yaani kila wakati anaichungulia kamera.
Unajua ile mcharuko unacharuka.
Kwa hiyo sasa mlipofika huku kwenye TV, maana kule kwenye redio kule marehemu Mzee Hamis Tajiri ndo alikuwa akiwasimamia Na akiwaambia wewe bwana utafanya hiki, utafanya hiki, utafanya kile.
Yeye ndio alikuwa anasimamia.
Huku kwenye TV sasa mambo yalikwendaje?
TV kwa bado kiongozi, kwa sababu yeye ndio anaaminika kwa kuandika. Wewe ukiandika yule mpaka uende ukamuone. Tena unamuona unakwenda kumuomba. Sura kurupuka hakuna mtu atayecheza mpaka yeye atamke.
Aha.
Na hela hivyo hivyo. Hizi zote zilikuwa unaona huyu mmoja yule hela. Kipindi kile. Wote sio skali, sio nani, sio nini, sio tau nani hawa. Pale watu kama wanne watano ndio wanakula hela. Waliobakia wote wenyewe unaambia wote mchezo ujao ama sio utaondoka pale, utakuwa upango.
Kwa tulia.
Tulia. Ndio ile sakulupu ile. Ile wao wa huku wale wa huku mpaka unajua kulikuwa na vingi vingi tu.
Ndio.
Watatu watano tu ndio yule director huyo nini nani nani hawa.
Okay. Kwa hiyo sasa walau huku mkawa mna viscript vinaandikwa au pia mlikuwa mnaambiwa?
Kule sasa Kule hamna kusoma, unasomewa. Alafu kwa sababu script iko moja hamna nani atatoa copy. Hela itoka wapi? Kwa hivyo naambia wewe utakuwa fulani fulani fulani, angalia huyo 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 tayari unaanza.
Okay.
Na yule mzee yuko hivi na yule director kakaa hapa unasikiliza tu.
Na wakati huo sasa ndio kikundi mkakipa jina la Raha Leo.
Raha Leo.
Aha. Okay. Na ulivyokuwa ukiigiza huko, ulivyoingia kwenye TV, wewe ulikuwa unatamani kuwa msanii wa aina gani? Ulitamani kutoka na ile sanaa yako ya redioni upeke kwenye TV au ulifikiria kubadilisha aina yako ya sanaa?
Sasa unajua ndio tulivyohamia huko kwenye television. Hakuna mtu alirudi kwenye radio. Ndio hapo ilipofia hiyo.
Okay.
Japokuwa wamesema tu watu, lakini hasa mtu akawa la yeye mwana unakwenda kule. Ndio kuna uzuri wake kwa sababu unaweza kuvaa shati ile hata wiki moja watu hawakuoni. Lakini ukiwa kwenye television mtu atakwambia kauka nikuvae ndugu yangu huyu vipi mbona abadilishi?
Okay. Kwa uchache kabisa, ni wakati gani uliokuwa bora zaidi kwako katika uigizaji? Ni ule uigizaji wa kwenye TV au uigizaji wa kwenye redio? Upi uliufurahia zaidi?
Kwenye TV.
Kwenye TV ulifurahia zaidi. Kwa nini ulifurahia kwenye TV zaidi?
TV hata malipo si juu.
Aha.
Malipo juu, alafu unaonekana zaidi. Ndio hata ukipita tu unaona mzee Onyango huyo, hata pa kujificha hamna. Unaona? Yaani alafu sasa ilikuwa unapata biashara nyingi kwa sababu ya TV, kwa sababu mwenye matangazo yake anakupigia. Sasa kwenye TV mpaka sasa yule bwana huyu anaongeaga hivi yule saa ngapi?
Basi sawa, nitarejea kwako Mzee Onyango. Na mtazamaji, twende tena kwenye mapumziko mafupi. Tukirejea hapa tutazidi kuzungumza na Onyango. Tumerejea na sasa tunaingia katika kipengele cha mwisho cha kuzungumza na mzee wetu, baba yetu Mzee Onyango, Bwana Isa. Sasa Bwana Isa, Mzee Onyango mwenyewe, kijana wa miaka hiyo.
Ndio. Ndio.
Hongera sana kwanza kwa mambo mengi sana ambayo umefanya katika tasnia yetu. Sasa baada ya mkataba kuisha pale ITV, mlienda katika televisheni ya taifa ya TVT.
TVT.
Ilikuwaje mkaenda pale?
Pale wale Twitter.
Aha.
Walituita kule. Na pale tulikutana ndio akina hawa Joti Joto walikuwepo nao pale.
Okay.
Sisi tulikuwepo pale, alafu baadaye tukaondoka TVT tukaenda ya Mwanza Star TV.
Star TV. Okay.
Huko ndio tulipo cheza. Unajua pale TVT kuna michezo kama 40.
Michezo kama 40 ilifanya.
Tulikuwa natunga mimi na Hamista nani na Ali Mbwana ambaye ni Bashir, nilikuwa najiita Bashir wa chuo kikuu hapa. Ndio tukatunga pale mchezo kama 40, tukatoka tukaenda Star. Huko tena zaidi ya 40.
Okay.
Ndio sisi tukarudi tena ukule tena, wakasema oh, kwa nini mnachukua kikundi kutoka Dar es Salaam wakati pale kuna ndio zikaja zile michezo wakaja Futuhi.
Mwanza kuna vikundi kina Futuhi. Sawa. Sasa wewe hapo umedumu katika hii tasnia kwa muda mrefu sana. Na naweza nikasema kwamba wewe ni muasisi wa michezo ya kuchekesha wa vichekesho hapa nchini.
Ndio. Ndio.
Sasa ukitazama namna ambavyo michezo yetu hii ya kuchekesha ilivyo sasa hivi ukilinganisha na wakati wenu, unaona tofauti kubwa hasa ni nini?
Unajua tatizo la wasanii wetu hawa wapya, hapendi kuambia ukosolewa. Yeye anataka anachokifanya anaona ndio correct. Unaona? Unachekesha ndio, lazima yani iwe kama ni kama kweli. Na afu usijitayarishe kuchekesha.
Okay.
Maana unakuwa kama vile unataka kupiga ngumi unaanza kujitengeneza. Ile inatokaga tu kichwani. Kama tunaongea, kwa nini sisi tunaongea kama kawaida? Sasa pale ukiingiza comedy, aidha jirani na yeye mwenyewe anacheka kwa sababu hakutegemea kama utaongea vile. Lakini ukifanya mazoezi ya kupita kiasi nao shida. Inakuwa laini sana. Ni kama vile chakula kimekosa chumvi.
Okay. Kwa hiyo uchekeshaji wa sasa hivi ni kama umekosa ubunifu fulani hivi.
Kuna ubunifu na hawaambiliki.
Hawaambiliki.
Wewe wache hivyo.
Na huna neno la kushauri sasa? Kwa sababu
Washauri sana kwa wengine waende shule tu ili aweze awe kimataifa.
Okay.
Unajua wengi sisi hapa tunafeli kwamba lugha. Bwana mzungu anataka kukimbia hatari. Kuja wakati fulani hapa mama mmoja alikuwa ametoka amestaafu, ametoka Geneva. Kaja na script ya Kiingereza, mbona ilikuwa shida? Watu walikimbia.
Na wewe pia ulikimbia? Na wewe ulikimbia?
Mimi nilicheza mimi huyo basi nani muita Ali Mbwana marehemu ambaye kwa mwalimu hapo.
Ali Mbwana.
Ndio tukacheza ule mchezo, tumechezea Bagamoyo pale Mapinga.
Okay. Igizo lilikuwa la Kiingereza.
Kiingereza kitupu alikuwa yule mama ni mtu wa Musoma. Kwa hivyo alileta mila ile ya kule Musoma, mtu mzee kama mimi namchumbia msichana mdogo au pengine yuko darasa 6. Anakwenda kutoa mali kusema kwamba mimi huyu akikuwa mke wangu. Unaona? Sasa ile ndio kwa na crush yule mama. Kwamba tabia iko sahihi. Sasa ile kuna zitembea hapa script jamaa kwenda. Mtu akapiga bwana mimi na nani bwana?
Wakaogopa.
Na mchezo wangu tayari nimewachia katikati, siwezi kutoka.
Watu wanatafuta visingizio.
Kiingereza wana sio mchezo.
Kiingereza sio mchezo.
Kitaka kuongea mpaka unataka kujikua, you know this baadaye unajua.
Lugha ni changamoto kubwa sana kwa waigizaji hapa nchini.
Lugha changamoto, lugha sana.
Yeah, ni kweli. Na umesema vyema, ni vyema wasanii kujiendeleza.
Wajiendeleze. Achukue huku, akichanganya na kule atapata kitu kizuri. Lakini wewe uking'ania tu kwamba mimi hii mimi ndio nime nani, ndio kwa shida.
Inakuwa mtihani. Na yapi mabaya ambayo yaliwahi kukutokea hutayasahau katika tasnia yetu hii?
Kuna mmoja tukio ambalo mpaka sasa bado nakumbuka. Alinipa mtu hela tega nini
Ipi?
wanasema tega uchumi sijui nini.
Hiyo mtu unapewa hela hapo.
Chuma ulete.
Anililipa. Nakuja kupanda gari hapa Kigamboni, nafika Kigamboni hamna hela.
Ilikuwa ni pesa nini?
Ya simekwenda kucheza.
Akakulipa afu ikafanyiwa chuma ulete? Sasa ikafanywaje chuma ulete babangu? Yani
Tulikuwa kule sehemu za Mkuranga. Tulikwenda kucheza. Na baadhi ya wasanii wa wapya. Mimi nikalipwa kwa sababu nimemaliza sini zangu. Nikatoka pale hapa katikati Kongowe. Nikapanda gari nyingine.
Daladala.
Daladala kuelekea Kigamboni, ya shortcut hivi. Basi nimekaa kiti cha nyuma, hakuna mtu mwingine yote, peke yako. Ila kuna wakati nisikia kama hivi, kama kishindo. Mimi nikajua labda ni tairi imenirusha sababu simekaa mwisho. Kufika kule ile hela yote ile kwa huku ya nyuma, yani imekuwa vile vile kumefungwa.
mfukoni
Kwa sababu nitaka kununua kitu. Sasa nafungua nasema ngoja nichomoe kitu kizito hapa, ninunue kitu, ninunue samaki. Hamna. Basi kidogo mpaka nimevua viatu.
Labda imetumbukia ingia kwenye viatu.
Imetokea huko. Hapo siku nikaja nikauliza, na kuna mwingine naye kapigwa kama mimi.
Wakasema ndio mtindo huo.
Alafu mwanamke.
Kawafanyeni chuma ulete.
Alafu ni mdogo. Msichana msichana kama wewe. Pigwa nyundo. Hamna mnyango wala nini. Vya.
Ilikuwa shilingi ngapi?
Hiyo ni 500,000.
500,000?
Mpaka leo mimi mnagusa kama bado au zitarudi zile.
Zile hela zitarudi. Aise, ilikuwa ni mwaka gani hiyo?
Kama miaka 5 ya nyuma hivi.
Aise, pesa nyingi sana.
Nyingi sana, nyingi.
Pole sana. Pole kweli kweli. Sawa. Basi mimi tukiachana na hizo habari za kupigwa ambazo ni mbaya sana. Nafikiri ndo tukio baya zaidi kuwahi kutokea katika sanaa.
Yes.
Za pesa yako umefanyia kazi afu ikapotea katika mazingira ya kutatanisha. Sawa, sasa mimi nataka turudi kule kwa yule mzee Onyango yule. Yule Onyango Bwire.
Belo.
Onyango Bwire.
Bile.
Onyango bosi, nilikuwa napenda ulipokuwa ukiweka vituko vyako na nini. Alafu ulikuwa unajua kuimba pia.
Mimi? Mimi unajua pande ile ukienda kule kule mahali mahali. Unakuta watu sahihi kama jioni wachangamuka.
Hatari inakuwa.
Unaambia watu ushakolea kwa kichwa, wapi mwanamke bibi mijiwi pombe, leta pombe yako, naleta laka sana, nyango nataka kwenda. Hii mwanamke unajilenga, maleta makichwa kubwa.
Hatari sana mzee Onyango. Ulikuwa matata.
Hatari.
Na katika kucheza sasa.
Sasa huko ndio umenipeleka nyumbani.
Huko ndio nimekupeleka nyumbani.
Huko unafanya unataka viungo vyangu vipate moto. Unataka nikutolee tune kidogo.
Unataka unipe tune kwanza ya kuimba au kucheza? Lakini nilikuwa nataka
Sasa basi okay, ngoja nikuoneshe show basi. Leta muziki.
Onyango Bwire. Hiyo. Hatari. Baba mjeshi. Hatari.
Ni kwetu. Hujapata boti ya Mungu. Hapa studio yote wanatoka na kamera.
Jamani, jamani, jamani.
We.
Kumbe bado wamo sasa.
We unatoka vumbi huko. We uone vumbi huko.
Mzee Onyango kumbe bado wamo sana.
Hatari.
Hatari sana. Mambo yamo, mambo mazuri sana.
Hapa leo mpaka kamera zinataka kugongana.
Kamera za kugongana huku vumbi kubwa sana linapita.
Hatari.
Sawa basi mimi Mzee Onyango nakushukuru sana kwa kuja katika kipindi chetu cha Alama.
Asante.
Na umetukumbusha mengi enzi zenu kule miaka hiyo mpaka sasa si haba.
Ni kweli.
Kwanza hongera, kumbukumbu zako bado ziko vizuri.
Kidogo. Lakini nakwenda hivyo.
Hongera.
Umri unakwenda 75 mbali.
Ndio, umri haurudi nyuma, umri unakwenda lakini kumbukumbu ziko mahala pake.
Ni kweli.
Sasa unaonaje ukiwaga wana Alama, unifungie kipindi wewe leo? Haya, twende sasa.
Mimi Onyango Jakadindo nilikuwa na Alama. Sasa ndio nimemaliza natoka. Leo mimi namaliza, kesho kutwa nakuja ingine. Tuko pamoja. We are together.
We are together. Karibu sana.
Asante.
Asante sana Mzee Onyango, asante sana kwa wasaa wako, asante sana kwa kila kitu ambacho umekifanya hapa katika Alama.
Leo
Na nimependa ile midondoko ile ya Katitu.
Katitu hatari.
Uko vizuri. Nyimbo za enzi zenu hizo. Mlikuwa mkiarudi bara.
Ah, we, hapo tena na mama tena ndo unamkamatia kule.
Basi sawa. Basi mtazamaji, mpaka kufikia hapa tunahitimisha kipindi cha Alama kwa siku ya leo, na tumeyatazama, kuyasikia na kuyazungumza mengi kuhusiana na yale ambayo ameyafanya mwanaalama huyu Essa Mohamed Joseph almaarufu Onyango au Mzee Onyango. Na tunashukuru Mungu, mashallah, bado ana kumbukumbu yake nzuri licha ya kwamba umri umekwenda, lakini ametukumbusha yale walioyafanya toka miaka hiyo, miaka 50 plus iliyopita.